Tarafa, wenye viti wa vijiji wakabidhiana, akabidhi mali zote za serikali.
Kufika kijiji cha Pemba, kata ya Pemba, maana mgogoro uliotatua ulikuwa ni mgogoro wa muda mrefu sana, lakini nashukuru kwa ujio wako leo mgogoro umemalizika na pande zote mbili wamekuwa na amani, upande wa wazee wa kimila na pande na upande wa wananchi, serikali ya kijiji. Bila shaka solution imepatikana au suluhu imepatikana. Baada ya kusema hayo, kuna changamoto moja ambayo imekuwa kero. Hata baadhi ya wazee wa kimila ambao wanatoka kwenye hiki kijiji wamekuwa wakilalamika sana kwenye ofisi yangu, na baadhi wameshaenda kwa ofisi ya tarafa, lakini mgogoro mkubwa sana ambao wananchi walikuwa nao ndio huo huo ambao nataka niongelee kwa upande wa pili. Kwa upande wa wananchi, kuna serikali ya kijiji iliyopita ile ambayo ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti aliyemaliza muda wake, ambaye alikuwa chama tawala, baadaye akaingia chama cha upinzani. Cha ajabu na ambacho kinasikitisha, ambacho kimefanya hata wananchi wakose hela ya mapato, kulikuwa na munzani wa kijiji. Sababu hii kijiji kina mapato yake, ina store ambayo store wakikodisha wanakodisha jengo ambalo ni store pamoja na mzani. Kwa hiyo ikija kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Sasa imetokea changamoto mpaka ile ya mlinzi pale tumekosa ile ya mlinzi kwa sababu ya yule mwenyekiti aliyekuwepo alichukua ule mzani wa kijiji akaenda akakodisha kijiji kingine bila ridhaa ya serikali ya kijiji wala bila ridhaa ya mwenye, ni mali ya serikali.
Ni mali ya serikali.
Sasa kwa juhudi zetu na mtendaji wa kijiji tumemuita mara kwa mara kwamba hajakabidhi kwa serikali iliyopo, anagairi. Akaenda kwa afisa tarafa akamwita mara ya kwanza hakwenda, akamwita mara ya pili akasingizia kwamba sio ameenda Bugando, lakini anasema anaenda Bugando, lakini unamuona Sirari anazurura.
Polisi kata yupo?
Yuko doria hajaja, ehe, ameshafika eh. Sasa changamoto iliyopo ikabidi sasa nikamshauri afisa tarafa, kwa sababu mzani tumeshafuatilia, mzani tumeshajua kwamba huko nyumba X kwa mtu fulani, tupate usaidizi ule mzani ufuatwe kinguvu, ukabidhiwe kwa wananchi ili kusudi yale mapato, na tujue kwamba hizo hela ambazo yako anapewa hela za serikali ya kijiji au hela za wananchi wa kijiji alikuwa anapeleka wapi. Kwa hiyo ndio changamoto tulionayo bosi. Kwa hiyo nahisi hata huyu anachokuambia, kwa hiyo ni shortcut, labda hata kama ataongeza, lakini kwa ufupi ni hivyo bosi.
Garia ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kemwita ndani ya kijiji cha Pemba. 2018 tumewahi kuleta malalamiko ya huyu mzee ofisi ya mkuu wa wilaya aliyekuwepo Lawrence Luoga kabla hajahama. Kwa ajili ya mzani huo ukawa umepelekwa Kebwe kwa mtendaji aliyopo ambaye ni mtendaji wa kijiji aliyekuwa hapa anafanya kazi hapa zamani, baadaye akahama kwenda huko. Sasa kama tengeneza channel na mwenyekiti wa kijiji hapa, vifaa vyote vya kijiji mwenyekiti amekataa kukabidhi kabisa, kwa mzani na vitu vingine na document yote. Tumejaribu kulalamika sana, tumeleta document nyingi ofisini kwako, ukipekua malalamiko kama tumeleta ofisini kwako tangu mwaka 2018 kwa ajili ya mzee, ni document nyingi mno, nyingi sana, lakini hatupati majibu yoyote. Jambo lingine la mwisho zaidi, anapoonekana kwamba amelalamikiwa kwenye ofisi nyingine kubwa, aidha mtendaji wa kata akaenda kwa akashindwa kwa mtendaji wa kata akaenda kwa katibu tarafa, huyu mwenyekiti ana kiki moja kwambia kama mimi niko Bugando nimeenda kliniki, lakini unaenda DRS unakutana kula kiroba DRS pale. Sasa hii tunashindwa kuelewa kwamba viongozi hawa saa zingine mtarafa mwe kwa wakati ukileta shida kama hiyo, toeni majibu kwa DC kama mmeshindwa, na tusaidia kupata majibu ya haraka. Maana mzani ni mali ya kijiji. Sasa hivi ni msimu wa 8 huko nje, mzani hatujawahi kupokea mpaka leo. Miaka 4 huko nje. Kwa hiyo inatakiwa tupate gharama zote mzani zilizokaa na mzani uje ukagulie tuone kama ni wenyewe. Ni changamoto sana Mheshimiwa DC.
Samia oye. Nimepata hiyo changamoto na bahati mbaya nzuri ndo naiona hapa leo, lakini sio changamoto ambayo itakiwa tukae nayo mpaka leo. Serikali ni serikali. Hata kama ulikuwa chama cha Chadema kama mwenyekiti, ulikuwa ni sehemu ya serikali. Sio, naweka vizuri? Na utaratibu wa serikali upo vizuri tu. Hata mimi mkuu wa wilaya nilipokuja hapa nilifanya makabidhiano kwa kukabidhiwa wilaya na mali zote zipo ndani ya wilaya. Sio, naweka vizuri hapo? Na kesho nikiondoka, anayekuja ni lazima nimkabidhi. Kiofisi. Kijiji ni mamlaka na tuna utaratibu wa kubadilishana vijiti. Mkurugenzi akiondoka lazima akabidhi kwa mkurugenzi anayekuja kwa maandishi na akabidhiwe kwenye mamlaka iliyofuata. Sio, naweka vizuri hapo eh? Sasa naagiza Naagiza. Leo juma ngapi? Polisi kata, wewe ndio polisi kata? Wa kata hii. Wa kata hii. Talisimamia wewe. Kishirikiana mtendaji kata na afisa. Na nipate hiyo taarifa ndani ya wiki moja kuanzia leo. Akishindwa kukabidhia hapa, akabidhie polisi. Kwenye kituo cha polisi. Hapa hakuna mjadala. Nafikiri umenielewa nani polisi kata. Akabidhi mali ya kijiji kwenye uongozi uliopo. Kama kuna funguo za ofisi akabidhi. Kuna mali za ofisi akabidhi kwenye mamlaka iliyoko sasa hivi. Mwenyekiti wa kijiji ni huyu. Hawezi kuwa mwenyekiti bendera. Ana mamlaka, full mamlaka. Hawezi kuwa mwenyekiti makaratasi. Akabidhiwe kila kitu cha kijiji. Na hao wanakijiji wanajua mali zao. Watendaji msimamie. Kae kwenye maandishi vizuri. Kama iko mahali irudi. Iwe chini ya serikali ya kijiji ya sasa. Haiwezekani mali ya kijiji iko kwenye serikali iliyopita ambaye sasa hivi sio mwenyekiti wa kijiji. Maelekezo yote yatoke kwenye mtendaji wa kijiji. Na fedha inayopatikana TAKUKURU, najua mpo hapa. Mje muikague. Kuanzia aliposhika mpaka leo fedha iko wapi? Si nimeeleka vizuri? Kama alikodisha, kama uko mahali tujue hiyo fedha yote. Na nipate hiyo taarifa. TAKUKURU mtanipa taarifa. OCS chini ya OCD. Simamia hilo, watendaji hao waandike hiyo taarifa vizuri. Makabidhiano yafanyike. Wewe simamia tu makabidhiano. Yafanyike makabidhiano official. Kama utakabidhiana hapa kwenye ofisi hapa hawezi akabidhi pale kwenye kituo cha polisi. Hawezi kutushinda.
Kuongezea bosi.
Nzuri. Kijiji lazima kiwe salama. Wazee wangu wa mila mmebariki hilo. Kabidhiwe. Kabidhiwe kwenye kijiji ili itoe manufaa kwa jamii nzima ya Pemba. Si nimeeleka vizuri?